Hello guys, welcome to my YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa. Yeah, hii ni siku ingine tena guys, mi nimechoka, nimepewa mission. Malaika ameniambia nitafute Malik. Of which mi sikuwa nataka. Wacha tu niseme ukweli kwa roho yangu ndani.
Mm, mm,
Mi sikuwa nataka. Mi sitaki kujihusisha ni maneno. Na tena mimi na Maliki tena hata tupatani, tulikosana. Unaona? Hata kabla achukuliwe si tulikuwa tumeshakosana. Juu hatukuwa tunapatana vizuri. Na yeye mwenyewe alikuwa anaongea sijui ni nini. Mimi hata labda mapepo zilikuwa zishamuingia. Juu mimi sasa hivi hata hakuna mtu na trust. Hata sitaki bwana, nataka tu niishi peke yangu na mtoto wangu juu it's a lot of stress, kwa sababu as long as niko na yeye kwa life yangu, lazima hizi vitu zitanifuata, na mimi nataka kukua nikue nitoke tu kwa hii shughuli. Unaona? Na nimeona hii kitu inanipea stress sana. Juu tena as long as tena Malik atarudi kwa maisha yetu, mimi na mtoto wangu si tutakuwa kwa hatari.
mm, mm,
Na unaona mama yake anakuanga, hata mama yake akuangi after Malik, anakuanga after huu mtoto. Unaona? Anakuanga after sijui ni nini iko na huyu mtoto wangu, lakini sijui ni nini anafurahia sana kufuatilia kuhusu huyu mtoto wangu. Juu anakuanga after huyu mtoto.
mm,
So guys, mimi kuna mahali sasa imefika, nimesare, nimeinua tu mkono. Unaona?
mm,
Sitaki story ya mapepo kwa maisha yangu. That's why nilikuwa nimesema hata nikisaidia Dangulo at least amalize hiyo shughuli yake, mi tu niende nipumzike, niende nitafute kazi, nione mahali nitapata kazi at least at the end of the day hata nipate kitu ya kupea mtoto wangu. Juu nikiwa kwa hii mission, guys, imagine hakuna kitu yenye niko nayo hata ya kununulia mtoto kitu. Sina pesa juu siendi kazi, unaona. Nashinda kwa mission, tena ndio niko na mtoto, unaona. Mimi mwenyewe unaona hata venye mdomo imenikauka. Basi sijakunywa anything.
mm,
Nimeamka asubuhi sijakunywa hata chai nini. Juu unajua hakuna kitu ya kupea hata mtoto, wacha hata mimi.
mm.
Unaona? Juu ni ngumu sana kuendelea na hizi mission, lakini juu nimepewa amri na malaika akanipea niende tu ameniambia kuna mtu mwingine anaweza msaidia ni mimi tu.
Najua. Mm, najua.
Wacha tu nikuwe msamaria mwema, niende tu nimsaidie, nijitolee nimsaidie.
Mm,
Lakini after hapo kila mtu aende shughuli zake, aendelee na maisha yake, so that life itakuwa peaceful kwangu na mtoto wangu.
mm,
Juu mimi najaribu kuprotect mtoto wangu. Huyu ni mdogo, hajui anything na yet anapitia hizi zote. Hata hajaanza kutembea na mguu, lakini amejionea mengi sana. So guys, leo tumekuja huku, niko sure wengi wanafahamu hii barabara hii chum ni ya pale pale ambapo tulikuwa tunaishi tukiwa na Malik, tulikuwa tunaishi huku.
mm,
So nimesema juu nimeambiwa na Malaika nimtafute Malik, nikasema maybe anaweza kuwa ako huku na mama yake. That's why nimeonelea nichukue pastor at least anisaidie kwa hii journey.
mm.
So pastor, unaweza ongelesha watu, unaweza wasalimia.
Hello, hello guys. Ya, ni mimi hapa Pastor Ken. Ya, hivyo tu umesikia tu vile mambo iko, ni hivyo ni hivyo. Ya, so vile Hawa amesema hivyo ni ukweli, na hata ukimwangalia, hata ukiona hata ukiona midomo yake ya hapa hivi ya, yani ana kitu ya shida tupu ya, so tunaomba tu Mungu tu, sababu mimi ni pastor, ninaamini ya kwamba tutamsaidia, na hata nyinyi mahali penye mko, tunajua tukishikana pamoja, tafadhali tunaomba ya kwamba tusimame pamoja na yeye, tusimame pamoja na Hawa, tusimame pamoja na yeye. Na hivyo ndivyo hata wewe mahali penye uko ndo hata Mungu atakubariki kwa kazi ya mikono yako ya, so Mungu awabariki zaidi. So mahali penye uko ninaamini ya kwamba Mungu bado anaendelea kukupigania. Mungu atakuonekania katika safari yako, Mungu atakupigania katika maisha yako, utaona Mungu ya. So mahali penye Uko, ningetaka tu itisha tu namba yangu. Najua ya kwamba kuna shida fulani unapitia mahali penye uko, Uko United States, uko Uarabuni, uko Egypt, uko Palestine, uko Israel, uko wapi? Please, you have to get my number from our, just have my number from our, just you can call me, you can text me na nitakusaidia. Please, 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 please. Kama uko na shida, unitafute na nikusaidie, tuombe pamoja. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie.
Yes. So guys, mmesikia? Kama mnahitaji namba ya pasta, mnaweza ni text pale kwa WhatsApp so that nitawatumia namba yake ili aweze kuwasaidia. Najua si mimi tu peke yangu napitia shida. Kuna wale wako pale nje najua wanapitia magumu na wana struggle sana.
Ndio.
Kuna mwenye tu wako na shida. So unajua tu hao wachawi wako kila mahali. Unapata mtu anaibia mwenzake bwana na madawa, unaona?
Ukweli. Ukweli.
So si mimi tu peke yangu niko na shida, ni watu wengi sana wako na shida. Na mkiona pasta hapa anaweza watatua shida zenyu zote na mkaweza kukua sawa. Juu nimeona watu wengi sana wenye wametuma ushuhuda. Inaitwa ushuhuda.
Ushuhuda.
Wenye wameweza kusema venye pasta amefanya, na kama kuna mwingine mtoto alikuwa mgonjwa, ule pasta mwenye mtoto wake alikuwa amefura, then venye alipelekwa hospitali hakupona, lakini venye pasta alimwombea ule mtoto, ile uvimbe ikarudi ndani na mtoto akaweza kurudi sawa. Na hata huyo fan akanipigia simu na akanihakikishia kwamba pasta amemwombea na mtoto amefanya nini? Amekuwa sawa. Hata pasi uko na hizo text. Hata yeye mwenyewe alituma message na akashukuru sana.
Niko nazo.
Unaona?
Kuna mama fulani ako huko ng'ambo, familia yake waliingia kwa Illuminati wote na wakauza soul yao huko. So ilikuwa ngumu sana, wakahangaika na wakatafuta mama pastors, lakini haikuwezekana. Lakini ninamshukuru Mungu wangu sababu sio kwa nguvu zangu, ila tu ni kwa nguvu za Bwana. Huyo mama familia yake ilienda na tukaomba pamoja hivyo tu, na niliona na nikamsaidia kwa ulimwengu wa kiroho. Watoto wake, familia wake walitoka kwa Illuminati. So ninashukuru Mungu. So hata wao haijalishi ni shida gani wanapitia, Mungu bado atawatembelea, bado waitishe tu namba yangu na nitawasaidia.
As long as you have that faith, hata Mungu anakusaidia. Unajua Mungu anaangalia imani yako. Na kwa Bible walisema faith without action is death.
Is that?
Si ndio? So guys, as long as mko na faith na mnasikiza pastor akiwaombea, mnafanya vitu kwa makini and then shida zenu zote zinaisha. So guys, without wasting any time, nataka tuanze kwenda kuangalia kama Malik anaweza kukua huku.
Amen.
Si ndio? Pasi.
Yes.
Hebu cameraman kidogo tu. Alafu pasi, sasa si unaelewa huku venye kuko.
Yes.
Huku kuna mashida mingi sana na wewe unajua huku kuna uchawi mingi sana. I think before going there ungetuanzia tu na maombi.
Na maombi.
Yeah.
Amen.
So sioni kwa ubaya kama tunaweza anza tu na maombi. Yeah.
Shaka da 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 shikaila ho Jehova Jireh, mwenye uwezo na mamlaka.
Tusimame tu hapa kabla tujafika huko.
Hakuna Mungu kama wewe katika jina lako Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, ninakukabidhi Bwana, ninapokabidhi Jehova mahali penye tuko kwa mikononi mwako, tusaidie, tuonekanie nguvu za giza Jehova, ukaondoe Bwana kila kisirani, kila ina adui Jehova tunaweza patana nayo Jehova, ukawashinde, ukawashinde, ukawashinde katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka.
Yes. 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 Amen. Yes.
Tupiganie Bwana, malaika wako ikue nasi, itutete katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Piganie wako. Amen. Itutetee. Yes. Amen.
Amen, amen, amen.
Hebu pasi nishikie hivi. Naona kitambaa inaanguka.
Oh.
Najaribu kufungia hapa. Unajua najaribu hii ni kama protection yangu. So najaribu kuificha.
Ni sawa, asante sana kwa maombi pasi.
Yes.
Lakini venye wewe unaelewa Queen Mother, so unamjua tu venye alikuwa ameweza kutuhangaisha hata venye tulikuwa huko, vituko zenye alikuwa ameweza kutufanyia. So that's why ndo nasema kwanza tuombe, ndo tuanze na maombi, Mungu aweze kutuongoza juu ni siku mingi sana hatujaelekea huku.
Ukweli.
So tunaweza tu tembea.
Ukweli, ukweli. Kweli, kweli.
Pita tu, pita.
Hao ndio najua kama kuna personal wako sawa, kama kuna wasema kuna personal.
So guys, msijali kwa hizi ni maploti za wenyewe. So lazima watu watembee tembee huku. So guys, unaogopa cameraman?
Twende tu.
So guys,
Yes.
as you can see, this hii mlango ni very familiar for you. Najua mnajua. Mnasikia sauti?
Kwani tangu lini Malika alikuwa Mkristo? First, tuingie ama tuache tu? Wacha ni
Ninaona kweli.
angalia viatu ziko nje. Viatu ziko nje.
Guys, as you can see, naona vitu zimewekwa nje. Wameweza kutoa vitu zenye zilikuwa pale kwa nyumba and then naona wameitoa nje. Yeah, as you can see, cameraman umeona?
Hebu push kidogo, push kidogo. Vitu ziko nje.
Yeah guys, as you can see wameweka vitu nje and I don't know what's happening here. Yeah, na nimeweza kusikia sauti strange. Kuna masauti zinatoka huku ndani. Sasa mnaona aje? Tuingie.
Sasa tuingie kweli?
Tunasikia masauti huku ndani.
Ai, hapana, turudi.
Wanaomba, wanafukuza shetani gani?
Ama
Tuingie.
acha tusikie wanafanya.
Si.
Basi hebu ingie ukichungulia.
Unasikia ni nini ina happen huku ndani? Ama unaelewa? Basi ni nini? Ama kuna watu wengine wamechukua hiyo nyumba ama?
Wacha nijaribu kuchungulisha.
Hebu chunguza.
Hizo
Huku hapana. Huku ni hatari. Huku ni hatari.
kuna nini pasa?
Kuna chenja hapa.
Basi nimekuambia si tuende. Toke hapa.
Tutokeni hapa, tutokeni hapa tu haraka haraka. Tutokeni tu hapa tu. Kuna hatari hapa.
Ni kama ni hizo mapepo zimeweka mkutano. Toke hapa.
Na wanaimba. Mimi naona nikawa wanaimba ama ni nini?
Ujue juu kuna mashetani wanaimbanga unadhani wame
Na kwa nini vitu zimewekwa nje?
Mungu ana
Sasa si tuende tu, si ndio?
Twende.
Hai, mimi hata nimestuka walai. Sasa tutafanya aje? Cameraman, unajua hata wewe ni muoga. Sasa tumekuja kufanya nini huku?
Hapana. Hujaona?
Sasa tunaenda wapi?
Sasa
Ngoja.
Unajua hata mimi sasa naogopa. Pastor, mbona umetuambia tutoke huko?
Kuna danger huko, kuna danger huko, lazima tukajiandae kamili.
Kuna nini huko? Nasikia masauti. Lakini si Malaika alisema atakuwa na sisi kila mahali.
Sasa unaona hajakuja.
Si mbona tusiingie tu confirm? Acha tu confirm tu once and for all.
Umesikia hiyo ni jeshi ya watu iko hapo ndani.
Sasa si tunaingia tu tujiami tu walai. Usiogope.
Alafu venye mimi hata saa hii sina Bible. Hapana.
Si pasi ndio hiyo ako na nini?
Hata pasi mwenyewe amesema huko ni hatari. Lazima tuende tujiandae.
Wa, na kina nani wako hapo ndani? Pasi tujiami tu turudi ama. Tujiami tu turudi.
Huko ni hatari.
Sasa unasema tuende tu bila kuconfirm kama Malika kwa hapo?
Ama wanafanya matambiko.
Ama labda nani Malika kwa hapo. Malika kwa hapo. So pasi tuende.
Unaona tunaweza ingia kweli?
Tuende tu tuconfirm si wenyewe.
Na bado hata holy water hatujabeba.
Tuendeni tu tuje pasta si wewe uko hapo utatuombea. Anything kitu yenye itakuja tu mbele yetu we'll deal with it.
Lakini umesikia? Lakini umesikia hata pastor mwenyewe amesema hapo ni hatari.
Sasa pasta,
Ukiona penye pastor amerudi nyuma ni mahali hatari.
Pale inahitaji maombi. Pale ni hatari, pale ni hatari zaidi.
sasa tutafanya aje? Na kumaanisha Malika kwa huko ndani.
Inafaa tujiandae vizuri.
Malika anaweza kuwa kwa huko ndani.
Sasa na hatuwezi sema, lakini hapo ni hatari. Hata mimi nilianza tu si nilikwambia huku hapana huku.
Na kwa nini siniona hizo ni zile vitu zangu umetoa nje hadi kitanda?
Ya wametoa nje,
Wewe hujaona?
Hata kuna vitu wanafanya huko ndani.
wametoa kila kitu huko ndani.
Twendeni. Twendeni tujiamini.
Oh, hapana, acha tuende tu tujipange alafu turudi.
Sasa
Hata tubeba hata holy water.
so guys, as you can see, tumeenda huko tunapata vitu nje and there's a strange, strange things that are happening there. Unaona?
Kuna hatari sana.
Hata tujui ni nini ni
Bro. Rada kidogo. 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 Kuuliza kitu. Kuna kijana tunatafuta hapa anaitwa Malik. Umemwonako?
mweupe hivi.
Mwepo hivi. Oh.
Oh, sawa.
Oh, sawa sawa.
Huko sasa tusipouliza watu.
So guys, wacha tu tutoke hapa. Juu naona things are complicated and as I can see vitu zimetolewa huko nje na zimewekwa nje na tunasikia watu wako huko ndani. Na mi sijui kwa nini pasi amekataa tuingie. Mi sijui, unajua yeye.
Haya maonyesho na Holy Spirit.
So mi sijui. So guys, wacha tu tutoke, tutakuja tu kesho kama tumejipanga. Na tujabeba hata holy water, tujabeba hazina, hatuna hata holy water. Wacha tuende tutafute holy water then tutarudi. Si ndio, cameraman? Sawa.
Pastor utawaombea alafu ndio waambie tu kenye umeona huko, hebu ongelea.
Pasta kuja huku.
Hey.
Pasta kuja huku. Pasi. Pasi huku huku. Juu na kuchoma. Pasi huku.
Oh, Jehovah God.
Simama huku.
Oh, Jehovah Jesus. Oh, Jesus. Nastahili Bwana Jehova Jireh. Asante Bwana Jehova Jireh.
Na wako ni hatari.
Oh, Jehovah Jireh.
Pasi tuombe tu dakika kidogo alafu tuende.
Ninaambiwa ya kwamba tusiende huko, huko ni kwa hatari zaidi. Inafaa tukienda huko lazima tukajiandae, hivyo ndivyo. Sio eti hatujajiandaa, lakini kuna vile Mungu anataka tukajiandae vizuri. So tutaomba tu Mungu. Oh, Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova unastahili sifa Jehova Jireh. Nimekuja mbele zako Jehova mfalme wa amani, tusaidie Bwana, kila maroho, kila giza Bwana, tusaidie Jehova mfalme wa amani. Ninaamini ya kwamba Jehova utatupigania.
Katika jina la Yesu Kristo, Jehova Jire, mwenye uwezo na mamlaka, utatushindania na tutakuwa pamoja Bwana, tutakuwa washindi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na takuamini.
Amen.
Amen.
So guys, venye tu nimewaambia huku, wacha tu tuondoke, tutakuja kama tumejipanga na tutafute hadi nini, tutafute holy water tuweze kuja kuconfirm kama Malika kwa huko, which we are not sure. So guys, we will meet in the next episode tukiwa tumejiandaa na kile kitu tutaona venye itakuwa.